Mimi naitwa Bwana James kutoka wilaya ya Temeke. Hapa nyuma mnaona kuna mtego tumeuleta hapa kwenye banda letu la Temeke ili kuja kuelimisha jamii namna ya kudhibiti kunguru weusi. Sasa kwanza ni waharibifu na vile vile wana uwezo wa kusambaza magonjwa. Kama wewe ni mfugaji, sana sana wanakamata sana vifaranga, wanakula mayai, kwa hiyo uzalishaji wa mkulima unapungua. Na vile vile kwenye mifugo wanaweza kusambaza magonjwa. Akachukua kifaranga ambayo kilikuwa kinaugua ugonjwa fulani, kamisha toka kula akapeleka kwenye sehemu nyingine ambayo kuna mifugo mingine. Jambo la kwanza, ukitaka kutengeneza mtego kama huu, hakikisha kwamba unatengeneza sehemu ambayo unaweka sehemu ambayo kuna utulivu, hakuna mzunguko wa watu mara kwa mara. Inabidi utafute beseni moja ya maji ya kunywa, beseni nyingine ya maji ya kuoga na beseni nyingine kwa ajili ya chakula, na uweke sehemu ambayo ni tulivu, hakuna mzunguko wa watu mara kwa mara. Kunguru akishaona kwamba kwenye mtego kuna chakula, anatafuta namna gani ya kuingia kwenye mtego kama huu. Wakishaingia kwenye mtego, kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia, lakini usifanye hilo zoezi wakati wa mchana. Inabidi ulifanye giza likiingia usiku, ili kunguru wengine wanaoruka eneo hilo wasije wakajua kwamba wenzao wanauawa. Baadaye wakishaingia kwenye mtego, hakikisha kwamba kama idadi imeongezeka kuanzia 10 na kuendelea, subiri giza liingie jioni, ingia ndani ya mtego, kamata kunguru wa nane, kabakisha wawili kama chambo, au wengine waue na wafukie, ili kunguru wengine ambao wanaruka juu wasijue kinachoendelea. Kunguru wanazaliana kwa mwaka mara tatu endapo eneo husika likiwa na chakula cha kutosha. Sasa jambo la muhimu la kufanya ili kuwadhibiti, hakikisha kwamba kwa mabaki ya chakula majumbani tusitupe ovyo, tuhifadhi sehemu ambayo husika. Hili banda ambalo lipo nyuma yangu tumetengenezea kwa kutumia vyuma, lakini kama uwezo wako upo chini kidogo, unaweza ukatafuta namna gani ukatumia mbao za 2x2 na nyavu. Unaweza kutengeneza mtego kama huu. Sana sana kwa kutengeneza huo mtego tunatumia mbao au chuma. Material mengine tujawahi kujaribu, lakini mbao naona ni rahisi, unaweza kutengeneza siku mbili tumemaliza ndio kaanza kufanya kazi.